Maisha kama tunavyoelewa ni mfululizo wa vita, na sio lazima iwe vita ya risasi. Ni vita ya kimya kimya ofisini unapowania cheo, ni vita ya maneno nyumbani mnapotafuta maelewano, ni vita dhidi ya mshindani wako anayetaka wateja wako, na vita ngumu kuliko zote ni ile unaopigana dhidi ya hisia na mawazo yako mwenyewe. Kwenye vita hivi, wengi wetu tunajua njia mbili tu za kupigana, na zote mbili ni njia za kushindwa. Kuna njia ya mjinga, njia ya kutumia nguvu na hasira. Unapiga kelele, unagombana, unajaribu kumlazimisha mwingine akubaliane nawe. Hii ni njia ya uharibifu. Hata ukishinda, unakuwa umeacha majeraha, umevunja mahusiano na umepoteza nishati yako yote. Na kuna njia ya mwoga, njia ya kukwepa kila ugomvi. Unanyamaza, unajikunja, unakubali kukanyagwa ili tu uepuke mzozo. Unapata amani ya muda mfupi, lakini bei yake ni heshima yako, malengo yako na uhuru wako. Lakini kuna njia ya tatu, njia ya siri, njia ya jenerali, njia ya kushinda vita kabla haijaanza. Zaidi ya miaka 2500 iliyopita, katika nchi ya Uchina ya kale, mwanamikakati mmoja aliandika kanuni za vita. Kanuni hizi zilikuwa kali, sahihi na zenye hekima ya kinyama kiasi kwamba hadi leo zinatumika kwenye vyuo vikuu vya kijeshi, kwenye bodi za wakurugenzi za makampuni makubwa na wanasiasa wenye nguvu zaidi duniani. Mwanamikakati huyu jina lake lilikuwa ni Sun Tzu. Katika video hii sitakufundisha jinsi ya kupigana. Nitakupa kanuni tano za Sun Tzu za jinsi ya kushinda, mara nyingi bila hata kumwaga tone la jasho. Hizi si kanuni za vita tu, ni kanuni za kupata amani kupitia nguvu ya akili. Hapa ndugu ni Kizani. Tunaanza na kanuni kuu, msingi wa mikakati yote. Mtu anaipuuza hii anaingia vitani akiwa kipofu. Watu wengi wanapokabiliana na mgogoro, wanakimbilia kwenye vitendo, wanafikiria jinsi ya kushambulia, wanafikiria nini cha kusema, wanafikiria jinsi ya kujibu moto kwa moto, wanafikiri vita inashindwa kwa ngumi na kelele. Sun Tzu anafundisha kinyume chake. Anafundisha kwamba vita kwa 90% inashindwa kabla hata ya kuanza, inashindwa kwenye chumba cha maandalizi. Kanuni yake ya kwanza na muhimu zaidi ni hii: mjue adui yako na jijue wewe mwenyewe zaidi. Ushindi hautokani na silaha unazobeba, unatokana na ubora wa taarifa ulizonazo. Kabla ya kufanya kitendo chochote, kabla ya kusema neno lolote, kazi yako ya kwanza ni kuwa mpelelezi, ni kukusanya taarifa kimya kimya. Sasa vipi unamjua adui yako? Hii inaenda mbali zaidi ya kujua tu anataka nini. Ni lazima uingie ndani ya akili yake. La mwanzo, fahamu malengo yake halisi ni yapi, sio yale anayosema hadharani, yale ya siri. Anataka pesa, hadhi, madaraka au anataka tu kujithibitisha yeye ni bora? Lazima ulitambue hili. La pili, hofu zake ni zipi? Kila mtu anaogopa kitu. Je, anaogopa kuonekana mjinga? Anaogopa kuonekana dhaifu? Au anaogopa kupoteza heshima? Hofu ya adui yako ndio silaha yako kuu. Cha tatu, udhaifu wake ni upi? Je, ana ego kubwa au nafsi yenye sifa inamfanya afanye maamuzi ya kijinga anaposifiwa? Je, ana hasira za haraka zinazomfanya apoteze mantiki? Je, ni mvivu wa kufanya utafiti? Lazima ujue kwa utuo upi udhaifu wake. Na la mwisho ni nguvu zake ni zipi? Usidharau mpinzani wako, jua anachoweza kufanya vizuri na epuka kupigana naye kwenye eneo hilo. Tukiingia sehemu ya pili, ni sehemu ya kujitambua wewe mwenyewe, ambayo ni sehemu ngumu zaidi. Hapa ndipo wengi tunashindwa. Ni rahisi kumchambua mwingine, ila ni vigumu sana kujitazama kwenye kioo kwa ukatili ule ule. Hivyo chunguza udhaifu wako. Je, hasira zako ni rahisi kuchokozwa? Je, ego yako inakufanya ukatae kukosolewa? Je, una tabia kuongea sana kufichua mipango yako? Adui yako atatumia udhaifu wako dhidi yako. Hivyo jitambue kabla hujachambuliwa. La pili, jua mipaka yako. Una rasilimali gani hasa? Muda, pesa na ushawishi. Usijidanganye. Vita vingi vinashindwa kwa sababu watu wanaingia wakidhani wana nguvu kuliko walionayo hasa. La tatu, elewa misukumo yako. Kwa nini uko kwenye mgogoro huu? Ni kwa ajili ya kanuni zako au ni kwa ajili ya kuiridhisha nafsi yako tu? Ukigundua unapigana vita kwa ajili ya ego, mara nyingi ni busara zaidi kuachana nayo.
Unapokuwa na picha hizi mbili, ramani kamili ya kiakili ya adui yako na ramani kamili ya udhaifu wako na nguvu zako, unakuwa mchezaji wa chess anaiona ubao mzima. Wengine wote wanacheza wakiwa wamefumba macho. Vita vingi havihitaji kupiganwa, vinahitaji kueleweka tu. Ukimwelewa adui yako na ukajielewa wewe mwenyewe, mara nyingi utagundua njia ya kupata unachokitaka bila mgongano wowote. Ushindi hupatikana kwenye maandalizi, sio kwenye mapambano. Kazi yako ya kwanza ni kufikiri, sio kutenda. Kanuni ya kwanza imekupa taarifa, imekupa macho ya kuona. Hii kanuni ya pili inakupa advantage nyingine. Ni kanuni inayotenganisha askari anayepigana kwa nguvu na jenerali anayepigana kwa akili. Mjinga huingia kwenye ugomvi popote pale unapojitokeza. Anajibu kila tusi kwenye mtandao, anabishana na kila ndugu kwenye kikao cha familia, anajaribu kumthibitishia kila mtu kwamba yeye yuko sahihi. Anapigana vita ya wengine. Matokeo yake anapoteza nishati yake ya thamani kwenye mapambano yasiyo na maana, na mara nyingi anajikuta kwenye mazingira ambayo hayampi faida yoyote. Anapigana kwenye matope, kwenye giza na kwa silaha za adui yake. Jenerali kwa upande mwingine anaelewa ukweli huu mkuu, ukweli unaokoa maisha na rasilimali. Kamwe usipigane kwenye uwanja wa vita wa adui yako. Mvute adui aje kwenye uwanja wako au usipigane naye kabisa. Uwanja wa vita si mahali pa kimwili tu, ni hata mazingira ya mgogoro. Inaweza kuwa mada ya mjadala, muda wa mazungumzo au hata hali ya kihisia ya chumba au eneo mliokuwepo. Mtu anayechagua uwanja mara nyingi ndiye anayechagua mshindi kabla hata ya risasi ya kwanza kupigwa. Ipi asili ya kanuni hii? Hii ni kanuni ya kimsingi ya maumbile. Mnyama anayepigana kwenye eneo lake ana faida kubwa. Anajua kila mti, kila pango na kila njia ya siri. Mnyama mvamizi yuko kwenye mazingira mageni na ya kutisha. Vivyo hivyo kwa binadamu, unapokuwa kwenye ofisi yako, nyumba yako au kwenye mada unayomiliki, unakuwa na nguvu na kujiamini zaidi. Unapovutwa kwenye eneo la mwingine, unakuwa dhaifu. Jenerali Stadi anatumia silka hii kwa faida yake. Zifuatazo ni dalili za kisaikolojia za kumtambua mtu anayepigana vita za wengine. Ya kwanza ni watu wanaobishana kwenye mitandao ya kijamii. Huu ndio mfano mkuu. Unajibu comment ya mtu usiyemfahamu. Ghafla uko katikati ya vita vya maneno na watu 10 na uko kwenye uwanja wao kwa masharti yao, ukipoteza amani yako kwa ajili ya watu ambao hawajui na hutawahi kuwaona. La pili, ana tabia ya kujibu message za hasira papo hapo. Mtu anakutumia ujumbe wa hasira, kwa kujibu papo hapo umeruhusu hasira yake iingilie siku yako. Umeacha ulichokuwa unakifanya na umeingia kwenye uwanja wake wa kihisia. Umempa mamlaka ya kudhibiti muda na hisia zako. Naomba nikupe mfano wa kihistoria. Mkakati wa Muhammad Ali. Mwaka 1974 Muhammad Ali alikwenda Zaire kupigana na George Foreman, bingwa wa uzito wa juu, mwenye nguvu zaidi na aliyekuwa anaogopewa kama zimwi. Watu wote waliamini Ali atapigwa vibaya sana. Foreman alikuwa na ngumi nzito kuliko bondia yoyote. Ali alijua jambo moja: hawezi kushinda vita hii akipigana kwenye uwanja wa Foreman. Uwanja wa Foreman ulikuwa ni wa ngumi nzito katikati ya ulingo. Kujaribu kubadilishana ngumi na Foreman ilikuwa ni kujiua. Hivyo Ali alifanya kitu ambacho hakuna aliyetegemea. Alibadilisha uwanja wa vita. Kuanzia raundi ya pili aliacha kucheza na alianza kuegemea kwenye kamba za ulingo, akijifunika na kuruhusu Foreman ampige. Mbinu hii ilikuwa inaitwa rope a dope. Watu walidhani amechanganyikiwa, lakini Ali alikuwa anafanya kitu cha kijanja. Alikuwa amemvuta Foreman kutoka kwenye uwanja wa nguvu ya ngumi na kumleta kwenye uwanja wake mpya, uwanja wa stamina na uvumilivu. Kwenye joto kali la Zaire, Foreman alitumia nguvu zake zote akipiga mikono na mabega ya Ali. Kufikia raundi ya 7, Foreman alikuwa amechoka hoi, mikono yake ilikuwa mizito. Hapo ndipo Ali ambaye alikuwa ametunza nishati yake alipotoka kwenye kamba na kumshambulia Foreman aliyechoka na akamshinda kwa knockout kwenye raundi ya 8. Ali hakushinda kwa kuwa na nguvu zaidi. Alishinda kwa kumlazimisha adui yake apigane kwenye uwanja uliomchosha na kummaliza nguvu. Alichagua uwanja na hivyo akachagua mshindi. Upi mtego wa kanuni hii? Kuna tofauti kubwa kati ya kukwepa vita kimkakati na kukwepa vita kwa uoga.
Mwoga anakimbia kwa sababu anaogopa maumivu. Jenerali anakataa kupigana kwa sababu anaona vita hiyo haitamsogeza karibu na lengo lake kuu. Kabla ya kuondoka kwenye mgogoro, jiulize: naondoka kwa sababu naogopa au naondoka kwa sababu hii ni hatua ya busara itakayonipa faida baadaye? Lipi zoezi na vitendo? La mwanzo, tathmini ya uwanja wa vita. Kabla ya kuingia kwenye mgogoro wowote muhimu, iwe ni mjadala, mazungumzo ya biashara au ugomvi wa kifamilia, fanya tathmini ya kimya kimya. Uwanja wa adui ni upi? Ni mada gani, mazingira gani au hali gani ya kihisia inampa yeye faida? La pili, uwanja wangu mimi ni upi? Ni mazingira gani yananipa mimi faida? Kisha tumia mazingira hayo kumdhidi, kumtuliza au kumwongoza yule ambaye unachuana naye. La tatu, mkakati. Ninawezaje kuepuka uwanja wake na kumleta kwenye uwanja wangu? Au kama ni busara kusubiri na kutupigana kabisa kwa sasa, ni vizuri urudi nyuma ujitathmini tena. Mwanamikakati stadi hajaribu kushinda kila vita, anachagua vita vichache tu, vile vilivyo muhimu, na anahakikisha anapigana navyo kwenye ardhi yake, kwa masharti yake na kwa wakati anaochagua yeye. Hayaweki haya wazi kwa adui yake, ila hicho ndicho anachokipanga kichwani mwake. Kanuni ya kwanza imekupa taarifa, kanuni ya pili imekupa uwanja, kanuni ya tatu inakupa ukungu wa vita. Ni kanuni inayotenganisha mwanamikakati stadi na mpiganaji wa kawaida. Watu wengi wanaposikia kauli ya Sun Tzu inayosema vita vyote vinajengwa juu ya udanganyifu, wanafikiria ni kusema uongo. Wanafikiria hila za bei rahisi na usaliti. Huu ni mtazamo wa kijinga, ni mtazamo wa askari na sio jenerali. Sun Tzu hakumaanisha kusema uongo tunaodhania sisi. Kwake, kusema uongo huu tuliozoea ni mbinu ya mtu dhaifu na isiyo na ubunifu. Alichomaanisha ni kitu cha kina zaidi na chenye nguvu ya kutisha, sanaa ya hali ya juu ya kudhibiti mtazamo wa adui yako. Ushindi wa kweli hautokani na kumshinda adui yako kwa nguvu, unatokana na kumfanya adui yako ajishinde mwenyewe kwa kufanya maamuzi mabovu yanayotokana na picha ya uongo uliomchorea wewe. Huu sio mchezo wa kusema uongo kikawaida, huu ni mchezo wa vivuli. Ni kucheza na akili ya mpinzani wako, ni kumfanya apigane na jeshi la hewa ulilolitengeneza wewe, wakati jeshi lako halisi linafanya kazi kimya kimya sehemu nyingine. Ipi asili ya kanuni? Kama tunavyotambua, ubongo wa binadamu ni mvivu. Unapenda njia za mkato, unapenda kukubali kile kinachoonekana wazi na rahisi, badala ya kufanya kazi ngumu ya kuchambua na kutafuta ukweli uliojificha. Kanuni hii inatumia udhaifu huo. Kama unaweza kutengeneza picha inaonekana ya uhalisia ambayo ni rahisi kwa adui yako kuikubali, ataingia kwenye mtego wako kwa hiari yake. Naomba nikupe mfano wa kihistoria ili kusaidia kuchora picha hii vizuri. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, majeshi wa Marekani, Uingereza na kadhalika walihitaji kuvamia Ufaransa ili kuikomboa kutoka kwa Wajerumani. Swali kubwa lilikuwa watatua wapi? Wajerumani walijua uvamizi unakuja na walitarajia utatokea eneo linalojulikana kama Pas-de-Calais, sehemu iliyo karibu zaidi na Uingereza. Badala ya kupigana na jeshi kubwa la Wajerumani lililokuwa linawasubiri hapo, Marekani, Uingereza na allies wake wengine walitumia kanuni ya Sun Tzu kwa kiwango cha juu. Waliamua kutua sehemu nyingine inayojulikana kama Normandy, lakini wakatengeneza udanganyifu mkubwa ili kuwafanya Wajerumani waamini uvamizi utatokea Calais. Waliunda jeshi la bandia, First US Army Group, chini ya Jenerali George Patton, jenerali ambaye Wajerumani walimwogopa na kumheshimu zaidi. Walitengeneza vifaru vya kupuliza hewa, wakajenga kambi bandia na wakasambaza mawasiliano ya redio ya uongo. Waliwafanya Wajerumani waone kile walichokuwa wanatarajia kukiona. Yapi matokeo? Hata baada ya uvamizi halisi kuanza Normandy, Hitler alikataa kuhamisha majeshi yake bora kutoka Calais, akiamini Normandy ni shambulio la kuwapoteza na shambulio halisi linakuja Calais. Hivyo Marekani na wenzake hawakupigana na jeshi lenye nguvu zaidi la Ujerumani, walipigana na jeshi dogo, kwa sababu jeshi kubwa lilikuwa linasubiri kupigana na jeshi la hewa. Huu ni ubingwa wa kimikakati uliowasaidia wao kuingia ndani ya Ujerumani. Upi mtego wa kanuni hii? Hatari kubwa ya kuwa stadi wa udanganyifu ni kuanza kuamini hadithi zako mwenyewe. Unapoteza uwezo wa kutofautisha kati ya picha unayowaonyesha wengine na uhalisia wako. Pili, kutumia hila za bei rahisi na za wazi kutaharibu sifa yako, ambayo ni silaha yako muhimu zaidi. Udanganyifu wa kimikakati ni wa kimya na wa heshima.
Uongo mdogo mdogo ni wa kijinga na wa aibu. Ipi silaha yako? Ya kwanza, ongea kidogo kuliko inavyohitajika. Kimya chako kinawalazimisha wengine wajaze mapengo kwa mawazo yao wenyewe, mara nyingi wakikupa taarifa nyingi kuliko unazowapa wewe. La pili, onekana dhaifu wakati una nguvu na imara wakati una udhaifu. Unapokuwa na nguvu, jifanye mnyenyekevu. Hii itafanya wapinzani wako wakudharau na wasijiandae vizuri. Na unapokuwa dhaifu, onyesha kujiamini. Hii inaweza kuwatisha na kuwafanya wasitishe mashambulio yao. La mwisho, wape adui zako kitu cha kukimbiza. Tengeneza mradi mdogo wa hoja isiyo na maana na uifanye ionekane muhimu sana. Wakati adui yako anapoteza nguvu zake zote kuishambulia hiyo, wewe unafanya kazi kimya kimya kwenye lengo lako halisi. Anayejua kudhibiti kinachoonekana anadhibiti kinachotokea. Mjinga anapigana na adui, jenerali anapigana na akili ya adui. Kanuni zilizopita zimekufundisha jinsi ya kujiandaa na kuchagua vita vyako. Kanuni hii inakufundisha jinsi ya kufaidika wakati vita imeshaanza na hali imekuwa ya fujo. Ni kanuni inayotenganisha wale wanaokoka kwenye migogoro na wale wanaostawi kutokana na migogoro. Falsafa ya kawaida inayotokana na ubongo wetu unaopenda usalama inasema machafuko ni hatari. Unapoona fujo, kimbia, tafuta utulivu. Watu wengi wanapoona soko linaporomoka, kampuni inapitia mabadiliko makubwa au nchi na kuwa na sitofahamu, jibu lao la kwanza ni hofu na kujificha. Sun Tzu anafundisha ukweli wa kinyume chake kabisa, ukweli unaotumiwa na watu wote waliofanikiwa kihistoria. Katikati ya machafuko kuna fursa. Wakati ambapo watu wengine wote wamejawa na hofu, wamepoteza mwelekeo na wanafanya maamuzi ya kijinga yanayotokana na mshtuko, hapo ndipo fursa kubwa zaidi zinapojitokeza kwa yule mwenye akili tulivu. Mtu wa kawaida huona mgogoro na hatari. Mwanamikakati huona upungufu wa ushindani na nafasi za dhahabu. Kunapotokea machafuko, mara nyingi watu hufikiri kwa magurupu au groupthink psychology, ambayo nimesomesha kwenye video yangu iliyopita. Ikiwa hujaiona, katazame video hiyo, inaweza kukufunua kwa mengi. Hivyo inapotokezea groupthink, watu huacha kufikiri wao wenyewe na wanaanza kuiga kile ambacho kila mtu mwingine anafanya, na mara nyingi kile ambacho kila mtu anafanya ni kukimbia kwa hofu. Hii inatengeneza fursa za ajabu. Wakati kila mtu anauza hisa zake kwa hofu, bei za hisa bora zinashuka na kuwa za bei rahisi kwa mwekezaji mwenye subra. Wakati kampuni kubwa zinaposita kuwekeza kwa sababu ya hali tete ya uchumi, kampuni ndogo na jasiri inaweza kuchukua soko. Machafuko yanafagia wachezaji wote dhaifu na waoga na yanabakisha uwanja wazi kwa wale waliojiandaa. Zipi dalili za kisaikolojia za kumgundua mtu anayeogopa machafuko? La kwanza, anasubiri hali itulie. Huyu ni mtu anayesema nitaanza biashara yangu hali ya uchumi ikitulia, nitawekeza sokoni mambo yakiwa na uhakika zaidi. Anasubiri ishara ya kijani kibichi ambayo haitakuja. Anasahau kwamba wakati hali imetulia na kila kitu kina uhakika, fursa zote kubwa zinakuwa zimeshachukuliwa. La pili, anatafuta makubaliano ya pamoja kabla ya kufanya uamuzi. Wakati wa fujo, anauliza kila mtu maoni yake. Anataka kila mtu akubaliane naye kwamba hatua yake ni ya sahihi. Anasahau kwamba wakati wa machafuko maoni ya wengi mara nyingi huwa yamekosea. Na la mwisho, anachanganya hatari na sitofahamu. Mtu huyu anaona hali isiyotabirika na anaita hatari. Mwanamikakati anaelewa tofauti. Sitofahamu ni kutojua nini kinatokea. Hatari ni uwezekano wa hasara ya kudumu. Mwanamikakati anaweza kuvumilia sitofahamu kubwa madamu amejilinda dhidi ya hatari ya kuangamia kabisa. Sasa upi mfano wa kihistoria? Mwaka 1815 vita vya mwisho vya Napoleon vilikuwa vinapiganwa huko Waterloo. Masoko yote ya fedha ya London yalikuwa yamepooza yakisubiri matokeo. Kama Napoleon angeshinda, thamani ya bondi za serikali ya Uingereza ingeporomoka, na kama Wellington au Mwingereza angeshinda, thamani ingepanda sana. Hali ilikuwa machafuko na hofu kuu. Mfanyabiashara Nathan Rothschild alikuwa ametumia kanuni ya kwanza, jijue na pia mjue adui yako. Alikuwa ametengeneza mtandao wake wa siri wa wapelelezi. Alipata habari za ushindi wa Wellington saa nyingi kabla ya serikali ya Uingereza yenyewe kupata. Hapa ndipo alipotumia kanuni ya machafuko. Alikwenda kwenye soko la hisa la London na akaanza kuuza bondi zake zote za Uingereza kwa fujo. Wafanyabiashara wengine walipomwona Rothschild Mfanyabiashara mjanja kuliko wote anauza, walirukia hitimisho la haraka. Rothschild anajua tumeshindwa vita. Hofu ya kundi ikatawala. Kila mtu akaanza kuuza bondi zake kwa fujo, akijaribu kuokoa chochote. Bei ya bondi ikaporomoka na kuwa karibu na sifuri. Wakati wa machafuko na hofu vikiwa vimefika kileleni, mawakala wa siri wa Rothschild waliingia sokoni kimya kimya na kununua karibu bondi zote kwa bei ya kutupa. Masaa machache baadaye, habari rasmi za ushindi wa Wellington zilipofika, bei ya bondi ilipanda kwa kasi ya ajabu. Rothschild alitengeneza utajiri mkubwa ambao uliimarisha familia yake kwa vizazi vingi. Wakati wengine wote walikimbia kutokana na machafuko aliyoyatengeneza, yeye aliona kama fursa ya kununua mali za thamani kwa bei rahisi. Na kumbuka, ametumia mbinu ya kumjua adui pamoja na kutumia mbinu ya kudanganya ili apitishe jambo lake. Ujanja wa hali ya juu. Ila upi mtego wa kanuni hii? Hii si leseni ya kuwa mzembe. Kuingia kwenye hali ya machafuko bila maandalizi, bila hakiba na bila mpango mbadala si ujasiri, ni kujiua. Fursa ipo kwa yule aliyejiandaa kabla machafuko kutokea, yule ambaye ana hakiba ya pesa wakati wengine wana madeni, yule ambaye ana akili tulivu wakati wengine wamejawa na hasira. Sasa ipi silaha yako? La mwanzo, jiandae wakati wa amani. Njia bora kufaidika na machafuko ni kujiandaa wakati wa utulivu. Tengeneza akiba ya dharura, jifunze ujuzi mpya, jenga mtandao wako. Hizi ndizo silaha utakazozitumia fujo itakapoanza. La pili, fikiri kinyume na umati. Wakati unaona kila mtu anakimbilia upande mmoja, hiyo ndiyo ishara yako ya kusimama na kuuliza ni nini ambacho wao hawakioni. Kama kila mtu anauza, jiulize, je, huu ni wakati wa kununua? Kama kila mtu anaogopa, jiulize ni fursa gani hofu yao inatengeneza. Na la tatu, tenda kwa uthabiti, sio kwa kasi. Wakati wa machafuko, usijaribu kufanya maamuzi haraka. Tenda polepole na kwa makusudi. Fanya maamuzi madogo madogo yanayoweza kupimwa, badala ya kuruka na kuweka kila kitu chako rehani. Watu wa kawaida husali kusiwe na mvua. Watu wenye akili hujifunza kuuza miavuli. Mwanamikakati stadi anasubiri dhoruba kubwa, kwa sababu anajua hapo ndipo utajiri na nguvu za kweli zinapopatikana. Tumefika kwenye kilele cha mlima, kwenye kiini cha falsafa yote ya Sun Tzu. Hii ni kanuni inayotenganisha jenerali stadi na mtawala mwenye hekima. Ni lengo kuu la akili ya kimkakati. Falsafa ya kawaida ya ushindi inayoendeshwa na ego inasema ili ushinde ni lazima umwangamize adui yako, lazima umwonyeshe ubabe, lazima asimame mbele yako akiwa ameshindwa na kudhalilishwa. Huu ni ushindi wa kinyama. Unazaa chuki, mbegu za vita vya baadaye, na mara nyingi unakuja na gharama kubwa ya damu na rasilimali. Sun Tzu anafundisha ukweli wa hali ya juu zaidi, ukweli unaoeleweka na wachache tu. Ushindi mkuu, ushindi wa kweli, ni kuushinda upinzani wa adui bila hata kupigana. Lengo lako si kumwangamiza mpinzani wako, ila lengo ni kutimiza mpango wako. Mara nyingi njia bora kufikia lengo lako ni kumfanya mpinzani wako kwa hiari yake mwenyewe aone kwamba kupigana na wewe ni upotevu wa muda na nguvu. Ni kushinda kimkakati kiasi kwamba vita inakuwa haina maana. Ipi asili ya kanuni hii? Kila kiumbe chenye akili, hata kama kimejawa na hasira, hufanya mahesabu ya gharama na faida kabla ya kuingia kwenye mgogoro mkubwa. Je, tuzo ya ushindi ni kubwa kuliko gharama ya kupigana? Jenerali stadi hujaribu kumshinda adui yake kwenye uwanja wa vita. Anafanya kazi ya kuongeza gharama ya vita akilini mwa adui yake na kupunguza faida anayoitarajia. Anafanya vita ionekane kama chaguo la kijinga na la hasara kubwa kwa adui yake. Akifanikiwa kufanya hivyo, adui atajiondoa mwenyewe bila hata risasi moja kupigwa. Zipi dalili za kisaikolojia za jinsi ya kutambua anayetafuta vita na si ushindi? La mwanzo, anaendeshwa na ego, sio lengo. Mtu huyu anataka kushinda ili tu aonekane ameshinda. Yuko tayari kuharibu uhusiano wa miaka mingi kwa sababu ya ugomvi mdogo wa kifamilia. Yuko tayari kuingiza kampuni kwenye kesi ya gharama kubwa ili tu kumkomoa mshindani. Amepoteza picha kamili. La pili, anatumia nguvu pale ambapo ushawishi ungetosha. Daima anachagua njia ya nguvu. Anajaribu kuwalazimisha wafanyakazi wake wafanye kitu badala ya kuwashawishi kwa nini ni muhimu. Anatumia vitisho badala ya diplomasia. Na la tatu, Anasherehekea uharibifu wa adui. Anapomshinda mtu, anafurahia mateso yake, anamsimanga. Anasahau kwamba adui aliyedhalilishwa leo anageuka kuwa adui mwenye kisasi kesho. Upi mfano wa kihistoria? Kwa karne nyingi, China ilikabiliwa na tishio la mara kwa mara kutoka kwa makabila ya wahamiaji kutoka kaskazini. Njia ya kawaida ya vita ilikuwa ni kupeleka majeshi makubwa kupigana nao kwenye maeneo ya wazi, vita vya gharama kubwa na vyenye umwagaji damu nyingi. Lakini nasaba ya Ming ilitumia mkakati wa hali ya juu unaoendana na falsafa ya Sun Tzu. Walijenga ukuta mkuu wa China. Ukuta huu haukuwa silaha ya kushambulia, ulikuwa ni kauli ya kimkakati. Ulikuwa unasema hivi kwa maadui zao: gharama ya kutushambulia sasa imeongezeka mara 1000. Ili mtupate, mtahitaji kuvuka ukuta huu mrefu na wenye ulinzi. Mtapoteza watu wengi, muda mwingi na rasilimali nyingi. Faida mnayotarajia ya kupora hailingani tena na gharama ya vita. Ni busara zaidi kutafuta maeneo mengine rahisi ya kushambulia. Ukuta mkuu haukuangamiza maadui, ulifanya vita dhidi ya China iwe isiyo na faida. Ulishinda vita vingi bila hata jeshi kutoka nje ya kuta zake. Sasa upi mtego wa kanuni hii? Kama ilivyo kanuni ya pili, kuna hatari ya kutumia hii kama kisingizio cha uoga. Hii si falsafa ya amani kwa gharama yoyote, ni falsafa ya ushindi kwa gharama ndogo zaidi. Ili uweze kushinda bila kupigana, ni lazima adui yako ajue kwamba una uwezo kamili wa kupigana na kumwangamiza, lakini unachagua kutofanya hivyo. Nguvu yako iliyohifadhiwa ndiyo inaleta hofu na heshima. Bila hiyo, wewe si mwanamikakati, wewe ni mwoga tu anayeomba asisumbuliwe. Sasa ipi silaha yako? La mwanzo, jenga sifa isiyopingika. Silaha yako kuu ni sifa yako. Jenga sifa ya kuwa mtu makini, mwenye akili na asiyetabirika. Watu maisha yote husita kukuchokoza wakijua wewe si mtu wa mchezo. La pili, ongeza gharama kwa mpinzani wako. Kabla ya mgogoro kuanza, tafuta njia za kumwonyesha mpinzani wako kimya kimya jinsi atakavyopoteza vingi akiamua kupigana nawe. Inaweza kuwa kwa kujenga alliance na watu wanaowaheshimu au kwa kuonyesha kwa ufupi uwezo wako kwenye eneo lingine. Na la mwisho, toa njia ya kutokea kwenye heshima. Unapomzidi nguvu mpinzani wako, usimlazimishe afike kwenye kona ya mwisho ambapo atapigana hadi kufa kwa sababu ya kukata tamaa. Mpe njia ya kujiondoa kwenye mgogoro bila kupoteza heshima yake yote. Mpe daraja la dhahabu la kurudi nyuma. Utapata lengo lako na yeye atabaki na heshima yake. Hii inageuza adui wako wa leo kuwa mtu asiye na kinyongo nawe kesho. Lengo kuu la kujifunza mikakati ya vita si kuwa mpiganaji bora. Lengo kuu ni kuwa na hekima na nguvu ya kiasi kwamba huhitaji kupigana tena. Acha kuwa askari anayetafuta mapambano. Anza kuwa jenerali anayejenga amani kupitia nguvu ya kimikakati. Hizi ni kanuni tano za msingi kutoka kwenye hazina ya hekima ya Sun Tzu. Ukijua jinsi ya kujiandaa, jinsi ya kuchagua uwanja wako wa vita, jinsi ya kudhibiti mtazamo, jinsi ya kutumia machafuko na jinsi ya kushinda bila kupigana, tayari wewe si askari wa kawaida tena, umeanza kufikiri kama jenerali. Lakini ili uwe jenerali wa kweli wa maisha yako, unahitaji mfumo kamili wa kimikakati. Mfumo unaochukua hekima hii ya kale na kuichanganya na saikolojia ya kisasa na mbinu za vita za karne ya 21. Kwa sababu hiyo, tumechambua falsafa za wanamikakati wakuu wa historia kuanzia Sun Tzu hadi Napoleon, na tumezitengenezea mwongozo mpya kwa ajili ya vita vya leo, vita vya biashara, kazi na mahusiano. Kitabu hicho sasa kinapatikana na kinaitwa Mikakati ya Vita za Kimaisha. Hichi si kitabu cha historia, ni ghala la silaha za kiakili kwa ajili ya mtu wa kisasa anayetaka kuacha kuwa askari anayefuata amri na kuanza kuwa jenerali anayetengeneza ramani za ushindi. Ili kupata nakala yako leo na kugundua silaha nyingine za kiakili kutoka maktaba ya Kizani, tuma neno moja la siri kwenye WhatsApp. Neno hilo lenyewe ni vita. Kabla hatujamaliza, kama unaamini katika dhamira ya Kizani, fanya mambo matatu. Kwanza, subscribe kwenye channel hii. Pili, like video hii kama ishara ya kwamba umepata hekima, na tatu, share video hii na mtu mmoja unayejua anapigana vita vyake kimya kimya na anahitaji mikakati. Lengo kuu la kujifunza mikakati ya vita si kuwa mpiganaji bora tu. Lengo kuu ni kuwa na hekima ya kiasi kwamba huhitaji kupigana tena. Acha kuwa askari, anza kuwa jenerali. Hapa ni Kizani, sehemu ambayo siri na elimu nzito Hufichuliwa.